Haya, Molinga David pale pale eneo ambalo alikuwa amesimama Joash Aceng Onyango. Mwamuzi kwenda kuamua jambo na mlinzi wa kati wa Simba Sports Club, mchezea ndivyo sivyo David Molinga ndiye mpigaji mpira huu. Terminator Haruna Shamte Kataa Aishi Salum, kona nguvu ambayo alikwenda nayo. Jaribio la kona kwenye near post. Jacob Masawe chaga mpira unaotanguliza Namungo Football Club. Can't you see that? Kile ni kirungu cha Fande aliyestaafu na mafao yakachelewa. Ni yule ambaye alipata shida kupambana. Huu ni mchaga wa mpira, mchaga wa kazi. Pigwa mpira ukaburuzwa kwenye near post, jezi nambari 24 kama mshale, Jacob Masawe akanufaika na pigo la mwendo la Shiza Ramadhan Kichuya. Ngoma imekuwa ngumu, ni chungu lakini dawa. Sogea Simba Sports Club, foul. Manyanya Hashim wameanza haraka Simba. Peter Banda yuko ndani ya box. Peter cross nzuri, offside. Disco la Namungo Night Club tayari lilishaingia Masai mwenye shuka tatu, 1-0. Mohamed Hussein Zimbwe ni hapa ambako alianzisha jaribio haraka haraka. Peter Banda akanyonga cross ambaye alikwenda akajitwisha Meddie Kagere. Tayari MK14 alikuwa offside, na ndivyo ambavyo aliamua line 1 ikawa sahihi. Pale bado kaa vizuri akilala Yombo mbele Meddie Kagere, Hashim Manyanya yule amepenya ndani ya box, Shomari Salum! Ilulu Stadium, remember the name. Show me the way where the goal is. Shomari Salum Kapombe ameamua kusimama na kuvalia njuga swala la kufunga. Haukuona hiyo, lakini ni hali halisi na ndio matokeo. Aliutupa nukta chache tu Mzamiru Yasin akaenda kukandamiza Shomari Salum Kapombe, msumari wa moto baada ya pumzi ya moto ya kutosha. Walipelekewa moto kweli Namungo mpaka wakakubali. Hatimaye milango imefunguka. Shomari Salum Kapombe, penetration pass ya Mzamiru Yasin ikipita njia ile ile ya Kibu Dennis baada ya majaribio kadhaa. Ramadhan ndiko ambako imewekwa boli, finya ndani uzuri sana, Chirwa akimzunguka Mohamed Hussein, good pass ndani, amekataa akiondosha Jonas Mkude. Mwendo wa Shiza Ramadhan Kichuya ulikuwa kama wa treni tu, lakini Kigoma uhakika. Piga pasi kumwangalia Reliant Lusajo. Pili hii wanapiga Namungo ya mchezo ya kwanza tu ilizaa bao, hatma iko kwenye miguu ya Lusajo Reliant, lazimisha naye cross tena kwenda na Chirwa. Oh, Chola Obrey Chirwa ni yeye, kimepigwa kichwa katili kikienda mbali na alikosimama Aishi Salum Manula, akajisemea ya nini mie, ya nini mie, nimeachia. Akaacha boli kaenda moja kwa moja kambani. Namungo wanafanya kitu ambacho amekuwa akifanya bora kwenye michezo minne iliyopita. Linaibuka Singenge, inapigwa na wakazi wa Lindi, fahari ya mkoa huu tangu ilipoteremka daraja timu ya Kariakoo Lindi mwanzoni mwa mwaka 2000, alikwenda akajitwisha free header, kenda kakandamiza Sumari mwisho wa siku ni goli ambalo limefungwa na watu wawili, macho ya Reliant Lusajo na kichwa cha Shiza cha Chola Obrey Chirwa. Julio akitamba mtindo wa kuwapigisha kwata, vinginevyo bila shaka alikuwa anahatarisha usalama wa Zie. Enoch Inonga Baka Chirwa amenyosha mguu, goli la tatu. Chola Obrey Chirwa, Chola Obrey Chirwa amekataa mwamuzi, line one aliamua vinginevyo. Kocha Julio Tarantini, ile mind game. Chola Obrey Chirwa ipigwa boli moja ndefu akamwacha chini Enoch Inonga, bunduki kali, lango likiwa wazi, ngoma ikakwama kambani. Mwamuzi kuja akaifasiri kama foul na ni line one ambaye aliifasiri kama Mohamed Hussein. Pika kwenye box, Meddie Kagere shindwa kucheza kwa nafasi. Kibu Dennis, Kibu! Kibu Dennis anaufanya mwezi unaandama tena, ili hali sikukuu tayari. Pilau la Namungo linaingia mchanga, na wao hawakuona hilo likiwa naye, kajiuliza ya nini yeye. Mwisho wa siku utupa mbali, haamini hata yanachokiona Jacob Masawe. Alipigwa mwana kulitaka mwana kulipata. Geuka tu mara moja, Kibu Dennis akaangalia lango limekaa vipi, akamuuliza David Mapigano, kisu upo? Akamwambia nipo. Basi chukua hiyo. Akaambia kaka, utanitoa mbavu mbali mno, si kule ambako alikuwa amedhani.